Mawe yatapiga kelele.
Mawe yatapiga kelele.
Mawe,
Mawe yapiga kelele.
mawe.
Mawe yapige kelele, eti mawe. Haiwezekani.
Sikilizeni, huyu Yesu anatuaibisha sisi, anatuaibisha sana. Kila siku Jumapili amekuwa anafundisha watu hekaluni, anafundisha juu ya ufalme wa Mungu, eti na jinsi ulimwengu utakavyohukumiwa. Wengi wanazidi kumfuata, anaharibu hata mila, dini na sheria zetu. Watu hawamuheshimu kabisa, wanatudharau sana. Hata sisi tulio wakuu wa Israeli, haiwezekani, haiwezekani.
Ni lazima auawe kabla hajasifu, lakini ni vigumu kumshtaki. Pontio Pilato, gavana wetu, hapendi kabisa kukata mashauri juu ya dini yetu.
Licha ya bwana gavana kukataa kukata mashauri kuhusu dini yetu, wengi bado wanamwamini mno. Ameponya wengi, amefufua wengi, wengi vipofu wameona, hata viwete wametembea. Lakini hizi zote ni nguvu za Beelzebuli. Tunaweza kumkamata kweli? Sidhani.
Ni vigumu, lakini lazima tutafute njia ya kumkamata ama atatuharibu. Ni lazima tumharibu kabla hajatuharibu sisi. Ni nani huyu?
Huyu ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu. Jina lako nani?
Mimi ni Yuda Iskariote.
Salamu, salamu.
Salamu Yuda. Salamu. Yuda, karibu. Karibu Yuda.
Nimekuwa mwanafunzi kwa muda mrefu na nimeshuhudia yote anayoyafanya tena ya ajabu. Mimi nalidhani angeharibu utawala wa Rumi na kusimamisha tena utawala wa Israeli. Lakini yeye anasema si mfalme. Ufalme wake si wa dunia hii. Ufalme wake ni wa mbingu. Hana lolote, ni maneno tu.
Tutamuonyesha
Ametuchosha kweli.
sana, tutamuonyesha. Yuda, wewe kama Msamaria mwema unaweza kutusaidia kumharibu mdanganyifu huyu?
Naamini naweza, lakini
Yuda, tutakupa fedha ukitusaidia.
fedha ngapi?
Okay. Ya, umeambiwa fedha ngapi?
Mi naona kwa kazi ile tunajua mtu ametuchosha sana, tumpe vipande 10 vya fedha.
Labda tuongeze iwe 20.
Yuda, kwa kazi hiyo kubwa na ngumu ambayo tunakwenda kukupa, tutakupa vipande 30 vya fedha, tusaidie.
Vema, nipatie sasa.
Mpe Yuda. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Patie Yuda.
Pokea vipande 30 vya fedha utusaidie kumkamata mdanganyifu huyu.
Vema sana. Sasa naweza kuwasaidia. Kesho Yesu atakula Pasaka hapa hapa Yerusalemu katika.
Nendeni mkakusanye hata kwa fedha. Watu wengi watakaokana mbele ya Pilato kuwa si mfalme na anastahili kusulubiwa.
Sawa kabisa, kazi tutaifanya na atasulubishwa.
Sawa eh? Asante. Ndio.
Twendeni.
Twendeni.
Basi naona wameshakaribia.
Enendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila.
Wataka tuandae wapi?
Tazama, mtakapoingia mjini mtakutana na mtu ameuchukua mtungi wa maji. Huyu mfuateni mpaka nyumba atakayoingia yeye. Kisha mtamwambia mwenye nyumba, Mwalimu asema, kiwapi chumba cha wageni apate kuila Pasaka humo pamoja na wanafunzi wake? Naye mtu huyu atakuonyesha chumba kikubwa ghorofani kimekwisha kuandikwa, andaeni humo.
Vema Bwana. Salamu. Bwana akwambia kiwapi chumba cha wageni apate kula Pasaka pamoja na wanafunzi wake humo?
Fataneni nami. Hiki hapa ghorofani, andaeni humu.
Vema.
Nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Amin, amin nawaambia, mmoja wenu atanisaliti. Yeye aliyetia mkono pamoja nami katika kikombe, huyu ndiye atakayenisaliti. Mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyoandikwa, lakini ole wake mtu huyu amsalitiye. Ingekuwa heri kwake kama asingelizaliwa.
Ni mimi Bwana.
Wewe wasema.
Wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Amin, amin nawaambia ninyi, sitakunywa kabisa mzao wa mzabibu hata nitakapokunywa ule mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Bwana, unakwenda wapi?
Niendako mimi huwezi kunifuata sasa, ila mtanifuata baadaye.
Bwana, kwa nini mimi siwezi kukufuata sasa? Mimi nitautoa uhai wangu kwa ajili yako. Ni nani atakayehesabiwa kuwa mkubwa?
Wafalme wa mataifa huwatawala, na wote wenye mamlaka juu yao huitwa wenye fadhila. Bali kwenu ninyi si hivyo. Maana kila anayetaka kuwa mkubwa kati yenu na awe kama mdogo, na mwenye kuongoza kama yule atumikaye. Maana aliye mkubwa kati yenu ni yupi? Ni yule aketie chakulani ama yule atumikaye? Si yule aketie chakulani? Lakini mimi kati yenu ni kama yule atumikaye.
Wanitawaza mimi miguu?
Petro, nilifanyalo huwezi kulijua sasa, ila utalifahamu baadaye.
Bwana, wewe hutanitawaza miguu kamwe.
Na usipokubali nikakutawadha miguu, basi wewe huna shirika na mimi.
Si miguu yangu tu, na mikono yangu na kichwa changu pia.
Yeye aliyekwisha kuoga hana haja tena ila ya kutawadha miguu, maana usafi ni mwili wote. Nanyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno, lakini si nyote.
Mmeelewa na hayo niliyoyatenda? Ninyi waniita na Bwana, nanyi mwafanya vyema, maana ndivyo mimi nilivyo. Lakini kama mimi na Bwana nimewatawaza ninyi, imewapasa ninyi kutendeana vivyo hivyo kwa kutawazana miguu. Amin, amin nawaambia, mmoja wenu atanisaliti.
Yohana, uliza ni nani amtajaye?
Bwana, ni nani?
Ndiye mtu yule nitakayemtolea tonge na kumpa. Ndugu, uyatendayo uyatende upesi.
Ah, Yuda.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sasa ametukuzwa Mwana wa Adamu, naye Mungu atamtukuza ndani yake, naye atamtukuza ndani ya nafsi yake, naye atamtukuza mara. Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo niko pamoja nanyi, nami niendako mimi hamwezi kunifuata sasa. Amri mpya nawapa, mpendane ninyi kwa ninyi, kama vile mimi nilivyowapenda ninyi. Na hapo ndipo ulimwengu utakapotambua ya kuwa hakika ninyi mlikuwa wanafunzi wangu.
Bwana, unakwenda wapi?
Niendako mimi huwezi kunifuata sasa, ila utanifuata baadaye.
Bwana, kwa nini mimi siwezi kukufuata sasa? Mimi nitautoa uhai wangu kwa ajili yako.
Je, wewe utautoa uhai wako kwa ajili yangu? Amin nakwambia, jogoo hatawika hata wewe utakuwa umenikana mara tatu.
Ijapokuwa kuna mawe, sitakukana kamwe.
Ninyi nyote mtachukizwa sana kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Lakini nimekwisha kukuombea ili imani yako isitingike. Nawe utakapoondoka ukumbuke kuwaimarisha ndugu zako. Je, hapo nilipowatuma hamna mfuko wala mkoba wala viatu, mlipungukiwa na kitu? Lakini sasa aliye na mkoba na akauchukue, naye aliye na mfuko afanye vivyo hivyo, naye asiye na upanga akauze joho yake akanunue, kwa kuwa hayo yanipasayo yanayo mwisho wake. Kwa maana imempasa mwana wa Adamu kuhesabiwa pamoja na wahalifu.
Bwana, hapa pana panga mbili.
Basi zatosha. Sasa twendeni mpaka bustanini ili tukaombe, msije mkaingia majaribuni. Ketini hapa muda niomba. Ketini hapa mkeshe mkiomba. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Saa ya yule msaliti imekaribia. Waiteni na wenzenu. Mnamtafuta nani? Ni mimi. Ni nani mnayemtafuta? Nimekwisha kuambia ya kuwa ni mimi. Basi kama ninyi mnanitafuta mimi, basi muachie hawa waende zao.
Salamu.
Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu. Rafiki, fanya ulilolijia.
Bwana, tuwapige kwa upanga.
Petro, rudisha upanga mahali pake, maana wote waushikao upanga wataangamizwa kwa upanga. Au wadhani ya kuwa siwezi mimi kumsihi Baba yangu wa mbinguni, na akatimiza kwangu kwa kunitumia majeshi 12,000 wakanipigania? Lakini je, nikifanya hivyo, kikombe alichonipa Baba mimi nikitendeje? Je, mmetoka wenye mapanga na marungu kama vile kumkamata mnyang'anyi? Siku zote naliketi pamoja nanyi katika mahekalu na masinagogi, na wala msinikamate. Lakini hii ndiyo saa yenu ya mamlaka ya giza, ili maandiko yapate kutimia.
Amka amka.
Na umepata wanafunzi wengi, bali mafundisho yako ni kinyume cha sheria na Torati. Hata wanafunzi wako hawatii sheria. Mimi ninapenda kukusikia ukifundisha pia kama ulivyowafundisha wengine.
Mimi nimesema kwa ulimwengu waziwazi. Siku zote nalifundisha katika hekalu na katika masinagogi walipokusanyika Wayahudi wote, wala kwa siri sikusema neno. Ya nini kuniuliza mimi? Waulize hao walionisikia ni nini niliyowaambia, wao wajua niliyoyanena.
Wamjibu kuhoji hivi?
Kama nimesema vibaya, ushuhudie ule ubaya wangu, na kama nimesema vema, wanipigia nini?
Sisi tulisikia asema, nitalivunja hekalu lililofanyika kwa mikono na kulijenga kwa siku tatu, na jingine lisilofanyika kwa mikono.
Hujibu neno. Hawa wanakusudia nini?
Wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu?
Mimi ndiye. Nanyi mtamwona Mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija na mawingu ya mbingu.
Tuna haja gani na mashahidi? Mmesikia kufuru yake? Mwaonaje nyinyi?
Wewe nawe je, hukuwa mwanafunzi mmojawapo wa mtu huyu?
Ee mwanamke, simjui mtu huyu. Salamu.
Salamu. Karibu.
Nashukuru, habari zidi za hapo.
Nzuri za huko unakotoka.
Kwema kabisa.
Karibu, karibu.
Nashukuru aisee, baridi kali kweli. Nashukuru kunikaribisha kuota moto, maana nimeshikwa na baridi vibaya.
Je, mimi sikukuona bustanini pamoja naye?
E mtumishi, nini usemalo? Salamu.
Salamu. Karibu.
Nashukuru.
Twende.
Je, mashtaka gani mnayoleta juu ya mtu huyu?
Kama mtu huyu asingekuwa mtenda mabaya, sisi tusingemleta kwako.
Haya, mtwaeni ninyi basi mkamhukumu kwa ile Torati yenu.
Sisi hatuna ruhusa ya kuua mtu, isipokuwa tumemwona mtu huyu akipotosha taifa letu na kuwazuia watu wasimpe kodi Kaisari. Asiandikishe ufalme.
Je, wewe ni mfalme wa Wayahudi?
Wewe wasema hivi kwa nafsi yako, au kuna watu wengine walikwambia habari zangu?
Ama Myahudi nini? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu. Umefanya nini?
Ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu si wa hapa.
Wewe u mfalme basi.
Wewe wasema kuwa mimi ni mfalme. Mimi nalizaliwa kwa ajili ya haya, na kwa haya nalikuja ulimwenguni ili kuishuhudia ile kweli. Na kwa huyo mwenye hiyo kweli huisikia sauti yake.
Kweli ni nini? Mimi sioni hatia kwake. Kuna desturi ya mimi kuwafungulia mtu mmoja wakati wa Pasaka. Basi mwapenda niwafungulie nani kati Myahudi wenu au Baraba? Narudia tena, nimfungulie Yesu aitwaye Myahudi kwenu au Baraba? Askari, nitaishi. Njoo mara moja. Nitaishi. Nenda kamlete Baraba. Hata usiposema nitaishi. Baraba, tangu leo uko huru.
Basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Kwa sababu gani? Huyu amefanya uovu gani? Sikuona kwake hata neno lipasalo kufa. Basi nikisha mwamuru nitamfungua. Askari, mtu huyu namleta aje kwenu mpate kutambua ya kuwa mimi sioni hatia kwake. Tazama mtu huyu. Mtwaeni ninyi basi mkamsulubishe, kwa sababu mimi sioni kosa kwake.
Sisi tunayo sheria, na kwa sheria hiyo anastahili kuuawa, kwa sababu anajifanya ni mwana wa Mungu.
Ewe mume wangu, usiwe na neno lolote lipasalo kufa mtu huyu mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi ndotoni leo kwa ajili yake.
Wewe umetoka wapi? Usemi nami? Hujui ya kuwa mimi nina mamlaka ya kukufungua, tena nina mamlaka ya kukusulubisha?
Wewe hungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama usingepewa kutoka juu, kwani yeye aliyenitia mikononi mwako yuna dhambi iliyo kubwa zaidi.
Mfalme wenu. Je, nimsulubishe mfalme wenu? Mtumishi, lete maji. Nitaishi. Mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu.
Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni wenyewe na watoto wenu. Kwa maana wakitenda mambo haya katika mti ulio mbichi, itakuwaje kwa mti ulio mkavu?
Twende tukakuonyeshe kazi.
Uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo.
Sisi hatujui. Anafanya masiara. Sisi tulitendalo. Anacheza na sisi.
Usiandike mfalme wa Yahudi, bali aliyejiita kwamba yeye ni mfalme wa Yahudi.
Nimeandika.
Aliokoa wengine na ajiokoa mwenyewe kama ndio Kristo mwana wa Mungu.
Wewe nafsi yako na sisi.
Analeta utani. Jambazi anataka kuokolewa nafsi yake hapo. Haiwezekani.
Wewe huogopi hata Mungu? Kwani nawe u katika hukumu hiyo hiyo, nayo ni haki yako.
Ndio.
Tunapokea ya haki kwetu, lakini mtu huyu hakufanya lolote lisilofaa.
Mara yetu kabisa.
Ee Yesu, unikumbuke utakapokuwa katika ufalme wako.
Ingia gani nataka nikumbukwe kwenye ufalme. Jambazi.
Amin, amin, nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Eloi, Eloi, lama sabakitani.
Afande, umesikia huko?
Anasema Eloi Eloi. Sasa hapo kuna Elia hapo. Kuna Elia hapo. Hakuna Elia.
Nimepata
Hataki.
Taki afande.
Baki hapo kwa. Ah, basi.
Leta tufunike ili tukaifanye.
Ni hapo hapa.
Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Weka tu. Weka. Haina shida. Cheka tu.
Imekwisha.
Hii kazi kwa kuona hiyo.
Hakika yake huyu alikuwa ni mwana wa Mungu.
Wasemaje wewe? Wasemaje? Wewe Mungu amjua. Ana bahati sana huyu lakini amekufa kweli.
Kuletea nuksi. Inabidi tuandike afande.
Mtoto wa kike. Huo mkuki wako tu.
Safi kabisa huko. Unaonyesha vizuri.
Huo safi kabisa. Choma hapo tuone.
Sawa sawa afande.
Ah, choma tuone. Ameshakufa huyo. Hilo lilisemaje hili?
Hili nilikuwa ninasema kama ni mwana wa Mungu ajiokoe mwenyewe.
Hapo. Ruka kishuri. Piga magoti. Piga magoti.
Afande anakuamrisha unaleta dharau.
Simama juu. Ah. Hapa ni mahali pa hatari hapo, usiweke mchezo hapo. Shida yako nini?
Kuja kuchukua mwili wa Kristo ili nipate kumzika.
Mwili wa Kristo.
Wewe nyingine wewe. Omba nyingine.
Hapana, nasemaje?
Afande. Anataka mwili wa Kristo. Haya. Mwambie omba lingine. Yaani omba jambo jingine lakini hilo.
Ni nini?